Maandamano yalichukua mkondo kutoka kwa kawaida huku vijana wakitaka kuhusika moja kwa moja. Occupy Parliament Wakenya waliingia barabarani jijini Nairobi kulalamikia mapendekezo ya kutoza ushuru mkubwa katika mswada wa fedha wa mwaka wa 2024. Bunge la Occupy Parliament lilipata usaidizi mkubwa mtandaoni haswa kutoka kwa vijana wanaojulikana kwa mazungumzo kama Gen Z ambao walihakikisha uwepo wao.
Now let us. We miss you, but Agwambo, please don't even come outside. Don't come outside. Tunatoka on your behalf, okay? Tumechoka! Tumechoka! Ruto must go! Ruto must go!
Waandamanaji hao walisaidiwa na wale ambao hawakufika chini kwa kutumia ujumbe kama video kwa wingi kwenye mitandao ya kijamii. Mmoja wa waandamanaji hao alisikika akilalamika kuwa walikuwa wakifukuzwa kwa mabomu ya machozi.
Maandamano imekuwa ikifanywa na watu wazee most of the time. But to be honest with you, ukiangalia hiyo finance bill, they're going for the digital nini creation tax. Wamesema wanaingia kwa M-Pesa zetu. I mean, at the long run, sisi ndo this young generation, most of us are in universities right now, tuko karibu kuingia kwa job market. I can confidently tell you, half of my class, half of them, maybe they are not even employed right now.
Wabunge wanatazamiwa kufanya mjadala kuhusu mswada huo uliorekebishwa Jumanne, huku upigaji kura ukitarajiwa Jumanne, Juni tarehe 25.
There is Occupy every town in this Nairobi. And guess what? I don't even know who's organizing them. Everybody is just organic, doing their own thing. Nobody is planned. Nobody has any money. We're even crowdsourcing money. Yesterday I tell some kids, yo, you're 15, please don't go to you will let us agitate for you for now. When we need you, we'll call you. 15-year-olds are in my TikTok DMs asking me if they can join, what they can do. Hata wana namba ya M-Pesa, and they want to join.
Lunch break hakuna. Ndio wanapiga.
Najua Central sasa imejaa.
Maandamano haya yanaashiria mwamko mpya hapa nchini Kenya, huku yakishinikiza wabunge kupinga mswada wa fedha wa mwaka wa 2024. Nikiripotia runinga ya TAS, langu jina Judith Mumbua.